Ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Na sasa tusikie maandiko matakatifu tunapoweka jiwe la msingi katika kanisa hili linalojengwa, ili tuimarishwe katika kueneza neno lake Mungu na huduma yake popote katika eneo hili.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu ya Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Amina.
Washarika tusimame.
Wapendwa, tukiwa tumesimama, ningependa niseme maneno mafupi sana. Mpendwa Baba Askofu Dr. Benson Bagonza, mpendwa Mchungaji Yared Wakami, msaidizi wa askofu na dini wa Kanisa Kuu Lukajange, wachungaji wote na Wakristo wote wa Dayosisi hii ya Karagwe, na kipekee sana leo katika usharika huu wa Kanisa Kuu Lukajange. Nitumie nafasi hii kusema maneno matatu kwa kifupi sana. Neno la kwanza ni kuwapongeza sana kwa kazi kubwa hii ambayo Mungu amewawezesha kufanya. Nilitamani ningesema zaidi, lakini kwaya zilizotangulia kusema zimesema karibu yote niliyotaka kuyasema. Kwaya ya Sinai ikataja kabisa yale hasa ambayo nilitamani kusema, kwamba ni kweli kanisa msingi wake ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini na sisi sote ni sehemu ya kanisa, na Yesu Kristo kama jiwe la pembe anatuunganisha wote katika jengo hili moja linaloitwa kanisa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya. Jambo la pili ambalo nilipenda kulisema, kazi hii ambayo mmeifanya ni kazi ya gharama sana, na pengine kama mngejiangalia ninyi mlivyo na uchumi wenu, mngeona hamwezi kufanya kazi hii. Lakini siku zote kazi ya Mungu inafanywa na watu wenye moyo wa kupenda na wala sio watu wenye fedha. Hapa nieleweke vizuri, sina maana ya kwamba fedha haitakiwi, inatakiwa sana, na wala sina maana ya kwamba wenye fedha hawatakiwi, wanatakiwa sana, lakini wanatakiwa watu wenye moyo, kama wana fedha au kama hawana, lakini wana moyo wa kupenda kuifanya kazi ya Mungu. Hao ndio ambao wanalijenga kanisa la Mungu. Ninyi mmeambiwa hapa, nimesikia kwenye risala kwamba michango imetolewa na sharika zote za dayosisi hii, lakini katika michango yote iliyotolewa zaidi ya milioni 20 zimetoka hapa, kitu ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo mmekuwa na moyo na kazi hii. Mungu awabariki sana.
Kwa moyo huo wa kupenda na kwa moyo huo kazi ya Mungu itaendelea. Ninyi ambao ni sehemu ya kanisa na moyo mlio nao utafanya sio ujenzi wa jengo hili tu tunaloliona hapa ukamilike, lakini kukua kwa kanisa kutatokana na moyo wenu wa kuendelea pia kuipeleka Injili mbele. Jambo la tatu, Baba Askofu, kama ambavyo unaona sehemu ya ndugu zako ambao wamekuja hapa, ikiwa ni pamoja na mababa askofu waliopo hapa, ndugu zako tuko pamoja nanyi, ndugu zenu sehemu ya kanisa la Mungu walioko maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, tuko pamoja nanyi na tutaungana nanyi, na kwa neema ya Mungu nina hakika kazi hii itakamilika. Siku nyingine tukikusanyika hapa, tutakusanyika tukiendelea kumtukuza Mungu, tukilifungua kanisa hili na kuingia kuabudu ndani yake tukiwa na furaha, vigelegele na shangwe. Mungu atubariki sote na aibariki kazi yake ili jina lake lipate kutukuzwa sana. Amen. Niliyopewa na Mungu nikiagizwa naye katika tendo hili, ninaweka jiwe la msingi la upanuzi wa kanisa kuu la Lukajange katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa Utatu, watangulie wajenzi wa kanisa hili na kuwalinda ili walitukuze jina lako takatifu na kanisa lako lipate kuimarishwa. Uwape mawazo ya kukutegemea na furaha hata mwisho. Amen.